Hi my good people, hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for your support. If you're new here, make sure you like, you share, you comment and subscribe. Kwa returning subscriber, welcome and welcome back. Continue supporting us guys. Tunaendelea na kesi ya Dante, tuko hapa. Nataka kwanza wajitambulishe majina, mnaona hadi leo daktari yako. So wakati mnaona daktari, jua mambo ni mingi, mambo ni makubwa, kuna mambo yaenda kutokea. So wacha tuanze na hii side na tumalizie na daktari. Sasa uko aje?
Poa. Poa poa.
Niliachanga umepotea last time na ukatuambia uko na mambo mingi, ukatuambia kuna mtu unaenda kuonana na mlipatana na yeye.
Mm.
Wow, Dante ako wapi?
Mi sijui kwenye ako.
Alright, sasa uko aje?
Poa. Niko poa.
Unaitwaje?
Naitwa Diana.
Okay, huyu anaitwa Sharon by the way, amesahau kujisema jina yake. Sasa mam, unaendeleaje?
Poa sana. Endelea poa.
Asante sana kwa kufika. Aya, unajua kuna mambo mazuri yako, so utatuelezea baadaye. Daktari, niko salama.
Jambo Queen. Ndio, niko poa, nashukuru.
Unaendelea aje? Aha. Asante sana kwa kufika.
Ndio,
Nashukuru juu nikikuita unakujanga.
na lazima ukiniita najua kuna jambo. Lazima nikuje kusaidia.
Haya, nataka nikuweke hii mic moja ndo uweze kusikika vizuri.
Sawa.
Wacha ikae hapo. Daktari ako hapa, alikuwa ametuambia leo tupatane sisi wote. Hadi nilikuwa nadhani Sharon leo hataweza kufika, but amekuja. So daktari, Sharon, I think oh, mlikuwa mmepatana na Sharon bado?
Ah, ndio.
Kuna wakati mmepatana na yeye. Sasa ako hapa, na before tufike kwa mambo mingi, nataka mama Stacy ajitambulishe.
Stacy.
Aki Stacy na Sharon ziko sana sana kwa mdomo yangu, naweza pata nikiita Stacy Sharon, Sharon Stacy. So nataka atuambie kuna kitu alikuwa anafaa kutuambia leo, atuambie juu tulikuwa tumewambia tunawapea progress ya Stacy. Nataka atuambie venye Stacy yako saa hii.
Okay, sasa as of now niko na good news. Venye daktari alisema ndivyo kulienda na by God's grace at least leo tumedischarge Stacy. Hata nimemwacha kwa nyumba, niko na siwezi lala kama sijawapea hiyo good news. Juu mlisaidia sana. So Stacy ako home saa hizi.
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba.
Ah, tunashukuru.
Naam.
So ni recovery sasa, mumuendelee kumweka kwa maombi.
Ndio.
Ndio sasa aweze kurecover akuje awapee her side of the story. Yeah.
Ndio.
Sawa, hizo ni shukrani za daktari juu daktari ni alituashua kuwa atakuwa sawa.
Yeah, ndio.
Daktari, asante sana.
Naam.
Mimi hadi nafurahia kusikia Stacy.
Hata mimi nimefurahia Stacy ako kwa nyumba na ni wako na buheri wa afya. Ndio.
Hadi mahali amebakisha atakuwa sawa.
Yeah.
Shukuru.
Daktari,
Ndio.
tulikuwa tunafikiria kuhusu umetuletea documents sijui aje, na ulikuwa kuna kitu ulikuwa umetuambia kuhusu Sharon. Sijui kama utatuambia, utaambia watu tena ndo wajue. Maybe yeye ajijui. Ajijue leo, maybe ajijui yeye anaendelezanga mambo gani.
Nilikuwa nimesema ya kwamba Sharon si mtu mzuri. Na Sharon ndio ametumika kwenda kwa wachawi akafanya Stacy akakuwa mgonjwa. So Sharon amejichanganya na nguvu za uganga. Ndio.
Sharon.
Wewe ni mwenda wazimu wewe.
Naitwa daktari mwenda wazimu.
Kuwa na heshima.
Kwani ananijua aje sana? Vile
Huyu heshima ananga.
Eh?
sijijui.
Msichana kuwa na heshima.
Heshima ananga hata kale kadogo.
Kwani mbona ananijua sana? Vile sijijui mimi.
Huyu ni daktari. Anaona.
Huyu ni mwenda wazimu. Unaona vile amevaa aje?
Anaona.
Pia bwanake alikuwa anaitwa daktari mwenda wazimu.
Kwani wewe unamuona aje?
Wanashikana wote wawili.
Si ni mwenda wazimu huyu?
Alafu daktari, nani Dante bado hajafika hapa, ako wapi?
Wote wawili wameshikana.
Alafu Dante saa hii angeweza kufika hapa kwa sababu Dante amepooza.
Ha?
Ati amepooza.
Ndio.
Amepooza aje?
Mungu wangu.
Amepooza na hajielewi saa hii pahali yako.
Yaani hadi bwana yako unaroga?
Hizo zote zimeletana na Sharon, bado ndio amemwendea abaki na mali.
Unajua chenye
Hadi bwana yake.
Sasa imefika hapo.
anaongea.
Unaroga hadi bwana yako.
Huyu hajui chenye anaongea huyu.
Sasa hajui aje.
Bwana yako.
Daktari.
He?
Mbona ananijua sana eti mimi?
Shindwe.
Sharon, mbona unafanya hivyo?
Huyu ni mwenda wazimu. Sasa mnasikiza wazimu huyu.
Shindwe.
Ati ni mwenda wazimu?
Shindwe.
Mm.
Ni mwenda wazimu kivipi?
Hajui chenye anaongea huyu.
Unaona kama alisema mambo ya nini? Alisema mambo ya
Huyu si mwendawazimu. Alinisaidia Stacy ametoka hospitali.
Sija kama ameshatoka OC.
So huyu si mwendawazimu. Wewe ndio utatuambia mwendawazimu wako imetoka wapi.
Huyu si mwendo wazimu hata.
Hadi bwana yake alikuwa anaitwa Daktari Mwendo Wazimu.
Wanafanana wote.
Ndio. Queen, unaona hizo vitu ameweka kwa kiuno?
Naam.
Sijui kama unaziona.
Bas, ndio hiyo uchawi.
Naam.
Hiyo ndio nguvu anatumia hizi.
Ndio hii uchawi hii ndio anafunga nayo Dante.
Hebu niache sasa, nisivae vitu zangu
Yeah.
Hii ndio
wewe.
Sifai kuzishika.
amefunga Dante nayo. Ah, huyu usishike Queen.
Ah, fai kuzishika.
Woi.
Sasa nisivae vitu zangu.
Hii ni uchawi.
Hizo ni njia moja ya vitu ambayo mawaidha amepatiwa.
Hata hii kofia yake inakaa uchawi.
Amepatiwa hizo mawaidha, anatumia hizo vitu.
Na mimi sitaki shetani zako, kaa nazo.
Ndio. Huyu msichana si mzuri.
Sasa utaendelea kukaa nazo ama wewe mwenyewe utazitoa?
Leo nitampatia funzo na ujue Waswahili walisema sikio la kufa aliambiwa.
Hebu zitoe tuone.
Kuna hizi documents zenye mama Stacy alikuwa amesema lazima zifikie Diana, lazima alikuwa anazitaka.
Stacy.
Sasa hatujui ziko na nani.
Ndio. Queen, stakabadhi ziko na Sharon, na leo tulikuwa nimesema leo lazima arudishe hizo stakabadhi. So kama Sharon ananisikia pali yako, nimwambie asikuwe na kiburi, aekelee stakabadhi hapa. Ndio.
Wacha tumuulize atuambie kama ako nazo Sharon
Ilikuwa ya nyumba nini, ya nyumba na gari.
na gari na za huyu bado za kampuni ni yako nazo.
Ndio.
Sharon, kuna vitu zinasemekana ni wewe uko nazo.
Hakuna kitu niko nayo.
Acha mchezo.
Daktari ameshasema wewe ndio uko nazo.
Hakuna, huyu ni mwenda wazimu.
Wewe ndio uko na hizo stakabadhi.
Mwenda wazimu.
So tupe in a good way, tupe in a good way.
Yeye ni mwenda wazimu.
Alafu
Mimi kwangu si mwenda wazimu, alinisaidia.
Hakuna mwenda wazimu, hakuna kitu niko nayo.
Nimemwambia akuwe na heshima, na kama hana heshima ndio hiyo sasa.
Hana adhabu.
Touch.
Ai, shindwe.
Leo namfundisha adabu.
Shindwe. Hey.
Leo namfundisha adabu.
Shindwe. Mimi nilikuwa kabisa.
Sharon, so, patiana tu vitu.
Toa uchawi yote, toa yote.
Fire.
Toa yote.
Fire choma.
Wazimu ndio huyo sasa, wazimu. Jinyonge.
Yeah.
Jinyonge ujitoe hiyo uchawi yako.
Nilimwambia anadhani ni mchezo.
Shindwe. Shindwe.
So na sasa huyo kijana atarudi atakuwa sawa.
Wazimu, wazimu. Tunasema wazimu.
Niseme itaonyesha mahali Dante yako.
Zote, vitu zetu zote. Wazimu.
Na hapana.
Dante atakuwa mlete.
Dante nitamsaidia. Hiyo chai ametumiwa na Sharon ya kupooza nitamtengeneza.
Wazimu ndio huyo. Wazimu.
Lakini leo nimeadhabu mwanadada ako na kiburi na uchawi.
Toa uchawi yote yenye umeweka. Ng'oa uchawi. Ng'oa uchawi yote.
Na hizo vitu amevaa kwa kiuno ndio anaendea nazo nguvu. Ndio.
Shindwe.
Wa?
Nimeogopa.
Umeanza kujinyonga?
Lazima.
So kila kitu atarudisha ama atabaki kuwa hivi venye ako?
Acha after amemaliza adhabu nitamrudisha sawa, akuja atuelezee pale stakabadhi atupe, hatuna hata mambo mengi.
Na juu umetuambia Dante hayuko sawa, tunaweza weza kumpata umrudishe sawa ndo at least hadi yeye ajione.
Queen.
Najua atakuwa na regret sana.
Uchawi, guy, kwani uko na uchawi mingi aje?
Ndio. Tukikuja next lazima nikuje Dante nimrudishe vizuri, hiyo nguvu yenye aliendewa aizani na nguvu za daktari, ndio akuja ashuhudie.
Uchawi shindwe.
Yeah.
Hey, wewe. Lakini huyo kijana daktari angepigwa na huyu msichana, angempiga na bado aendelee kuongea. Wakati mwingine hapo alimpiga,
Hey, ndio hizo uchawi ziko kwa kichwa hadi.
wakatembea wote pamoja after hadi huyu msichana amempiga.
Ndio niliona hiyo siku tulikuwa na nyinyi, alimpiga na wakaenda pamoja. Yeah. So inamaanisha alikuwa na nguvu bado za hizo confusion. Alimconfuse wakarudi pamoja ndio endelee kukula mali yake.
Hey.
Yeah.
Sharon, utarudisha mali ya wenyewe?
Sasa
Yaani unaongeleshwa.
Taonyesha mahali Dante yako.
Eh?
Taonyesha mahali Dante yako.
Sisi daktari ametuambia atatuonyesha mahali Dante yako, lakini sasa document utatupatia.
Niko na Dante.
Lakini daktari anasema wewe ndio uko nazo, bado unaendelea kukua kichwa ngumu bado after kuadhibiwa.
Ni sawa.
Daktari, uko na uhakika huyu atatupatia venye naongea na?
Akaona stakabadhi. Acha nimrudishe vyema ndio aweze kuongea. Simama. Akuja atuelezee hapa stakabadhi ziko wapi na mbona anaenda kwa nguvu za
Simameni hapa ndo muweze ku sauti si.
Unajua unaweza ogopa mchawi.
Sasa hizi daktari akiwa hapa ametukinga.
Usiogope, mwanga ako hapa.
Daktari, unaweza muuliza maswali yako ndo.
Sharon, nataka stakabadhi za nyumba na gari. Stakabadhi ziko wapi?
Nitaleta.
Utaleta lini?
Siku yenye mtazitaka.
Queen.
Tunazitaka saa hii.
Venye naona, acha nimpatie 24 hours. 24 hours ni kama siku moja.
Masaa 24.
Masaa 24 ndio ndakuwa nimempatia. Stakabadhi zikuwe ziko hapa. Failure to which nitamwadhibu kitu ingine.
Wow.
So maisha 24 ikipita kama stakabadhi sijaleta hapa, nitamwadhibu adhabu ingine kubwa sana. Alafu hiyo masaa 24 nitakuwa nimeleta Dante, ako na ugonjwa ya kupooza, lakini hizo nguvu zake haziwezi shinda daktari. Nitamtengeneza arudi vyema, akuje ashuhudie bibi yake. Pia Diana, daktari nitakusaidia kwa hizo masaa 10 na 24 bado stakabadhi zako zitakuwa hapo, mali yako itarudi.
Hadi ya Stacy itarudi.
Hiyo yote kwanza yenye nashughulikia ni ya Stacy, alafu Diana. Sasa Queen mimi nitawaacha juu nimeitwa pale pengine.
Okay, ni sawa daktari, utanisaidia hii. Asante sana kwa kukuja na asante sana kwa wakati wako.
Sawa. Ah, man, hiyo ndio kazi yangu ya kusaidia.
Asante, tumeshukuru.
Haya. So Sharon, umesikia daktari amekupea 24 hours. Uko sawa na hiyo?
Sawa.
Utarudisha? Mbona ulikuwa unaenda kwa wachawi? Mbona ulikuwa unaendea nguvu za giza? Mbona ulikuwa unataka kuchanganya watu wenyewe akili, like unachanganya mtoto wenyewe, unapatiwa mali si zako?
Lakini na uko na maswali mingi.
Ni juu nashangaa wewe ni msichana mdogo lakini ushajua mambo ya uchawi, uganga, ushajua.
Bado hajabadilika.
Bado like hadi unasikia venye tu anaongea. Mimi niko like 50-50, siko sure kama ataleta. Huyu naona akiadhibiwa tena.
Bado hajabadilika huyu.
Si nitaleta ama mnataka nini ingine?
Sisi tunataka tu guy. Okay, ni sawa basi, kama utaleta ni sawa, haina shida.
Tumpe hiyo time.
Acha tumpe hiyo time, tutajionea. If ataleta ni sawa, if ataleta as long as daktari yako.
Amesaidia sana.
Unaona mambo yako imeanza kufichuka. Kwenda kwa wachawi. Msichana mdogo.
Imagine.
That's why huku unaogopa kila kitu. Unachapa mtu na unajua kuna kitu umemfanyia mbaya.
Kama sasa ashapooza mpaka mwanaume.
Hiyo yako ni kali.
Yaani uko na mali ya watu wasichana wawili na uko very comfortable. Unafanya hadi
Na sasa amefanya hadi mwanaume zuzu.
Hata sivyo anafanya hadi Stacy anaenda hospitali.
Stacy analala kwa hospitali. Na anajua cause.
Mbona basi ulienda kuendea nguvu zako kwa wachawi? Mbona ulikuwa unaendea hizo nguvu? Mbona ulikuwa unataka Stacy akuwe mgonjwa? Mbona ulikuwa unataka kugeni?
Ni vitu mnataka ama ni maswali mnaniuliza?
Ukisikia uko ready kujibu tu maswali yetu, wewe tu tuletee tu documents. Cause mimi nashangaa sana mbona unafanya hivyo. Alafu uko rude vibaya tena sana.
Mimi nakuanga hivyo.
Okay, ni sawa basi. Kama wewe mi bora unipatie documents tumalizane tu na wewe.
Mungu wangu. Unazileta lini?
Remember 24 hours. So after amecount 24 hours from saa hii. Asipo mambo yake itakuwa imeharibika. Najua atakuwa anaguruma kama simba huyu sasa.
Haki.
So umeona, wacha tungoje hiyo 24 hours. Si as long as saizi Stacy ako sawa. Najua next Stacy if atakuwa amepata nguvu atakuja. Hadi ajisikilie. Najua hadi wewe utampea kahinta.
Acha kwanza hapo na pone nimkalishe chini. Nimpe story ya maisha venye imekuwa.
Ajua si ati
Ajua alikuwa ana deal na nani.
Hey.
We.
Ukisikia uchawi, uchawi is real.
Nyewe tu haki. Uchawi ni mbaya.
Uchawi ni real. Mtu anaendea mtu kwa mchawi anakuwa mgonjwa, mwingine anakuwa
Sasa mwanaume amepooza, mali itachukuliwa, utasaidika aje? Ni ubadilike tu mapema.
Jua Mungu.
Nilimwambia siku yake itafika, si imefika sasa?
Na hakuwa anaona hiyo ipati.
Imefika.
Tukiongea alikuwa anaonesha kiburi. Saizi nani anacheka? Ameaibishwa mbele ya kila mtu. Umeaibika mbele ya kila mtu juu ya kuficha mambo. Tumpe hiyo time tumeambiwa. Hoping for the best.
Pia mimi na mwisho all the best. Urudishe, uanze maisha yako, ureform, upende Mungu, ufuate njia tu zenye zinafaa.
Natafute mwanaume wake.
Sasa ama wewe unataka mrudiane?
Haya hapana, mimi hata siwezi tamani.
Ama madhe utaitikia Stacy arudi?
Nikisharudishiwa vitu zangu najipanga tu kupigana.
Hey, ui, woi, woi, shindwe huko arudi.
Sitaki.
Huko arudi.
Ama tu acho na yeye tu.
Acha tu wakae wanawezana.
Bora watupe vitu zetu. Eh, bora watupe vitu zetu.
So, ni sawa basi. So ambieni viewers kitu, mshukuru viewers wetu juu wamekuwa pamoja na sisi. Wanasema saidia Stacy, linda mama, ambia daktari asaidie mama Stacy, awakinge, saidia Diana. Juu sasa mmeanza kusaidika, si at least mmeanza kuona kama mwangaza place kulikuwa na giza, kama mwangaza kameanza.
Eh, sana. Sasa hata tunaweza smile. Unajua mbeleni tulikuwa tunanuna.
Hai. Si ndio haki, thanks for the.
Na si ati tunakasirika juu ya ubaya.
Eh.
Ni stress. Ujue huwezi lala usiku. Sasa venye kwanza ilikuja kujulikana ni uchawi. Hey. Mambo ikaharibika yote sasa. Lakini saa hizi tunaweza furahi, tunashukuru daktari alituokoa. Tukajua tunapigana na nini. Stacy amepona, ako kwa nyumba saa hizi ni nafuu anapata. Mali nimeambiwa itarudi. Nawashukuru sana kwa support yenyu.
Diana.
Shukurani tu.
Sasa by the way watapata kila kitu yao na nita make sure kila kitu imepatikana. Na daktari, asante sana. Juu amekuwa akinisaidia wakati kila wakati. Mahali yako mimi namshukuru tu sana, naendelee kunisupport. Na nyinyi muendelee. Thank you so much kwa kukaa mkikuja mna view, mnaona kila kitu, mna like, mna comment, mnaniambia Queen fanya hivi, fanya hivi. Na sijai waangusha. So muendelee tu hivyo, usiwatch bila kucomment. Comment, but usicomment kitu negative. Nikosoe in a good way. Kama nimefanya makosa, just nikosoe in a good way. So guys, keep tuned and see you next time. I love you all.